Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ebana, hali ya Mama Janet Magufuli mpaka sasa ni hali ambayo kiukweli haielezeki, kwa sababu magumu ambayo anayapitia mama huyu, Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye anajua. Japo Watanzania wengi tumeweza kuumizwa zaidi na msiba huu wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na leo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho kabisa, ama naweza nikasema ilikuwa ndo safari yake ama msafara wake wa mwisho kabisa, mara baada tu ya kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni jambo ambalo tunahitaji tu Watanzania tuweze tu kuliamini kwa namna ambavyo limeweza kujitokeza, sababu wengine bado naamini hawaamini kabisa kama jambo hili limeweza kujitokeza. Lakini kikubwa, tafadhali kuweza kupata story hii kwa ujumla kabisa, nini ambacho kinaendelea kwa Mama Janet Magufuli mpaka sasa. Naomba uungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tafadhali usahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini pia Facebook andika tu King Po utapata vizuri kabisa. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vimeweza kuitikisa dunia kwa ujumla ni leo ambapo tukio kubwa zaidi la kuweza kumpumzisha hayati Magufuli liliweza kufanyika ama limeweza kufanyika wilayani Chato, na mambo mengi ambayo yalikuwa yanangojelezwa kwa siku nyingi, mwisho wa siku leo yamekuja kuhitimishwa. Wengine wanasema kwamba wanatamani siku ya kumzika Magufuli isingefika haraka, bora tu ingekuwa ni vile tu kwamba watu wanakutana sehemu fulani wanamwaga na vitu kama hivyo, hapo kidogo ilikuwa natoa faraja. Lakini siku ya leo ilikuwa ni siku ngumu sana kwa Tanzania, lakini pia ni kwa dunia, maana tumeweza kuona viongozi wa nchi mbalimbali duniani wameweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine kuweza kuungana katika masikitiko haya makubwa kabisa. Kama kiongozi kutoka Uganda Museveni, lakini pia mpinzani wake alimaarufu kama Bobi Wine, na rais wa Kenya, Malawi, Zimbabwe na nchi nyingi na nyingi. Lakini pia katika nchi ya Marekani tumeweza kuona nao pia wameweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kuweza kutoa salamu zao za rambirambi, japo ni jambo ambalo limeweza kutushangaza kwa maana kwamba hawajawahi kabisa kumsifia rais wetu kipindi ambapo alikuwa mzima. Sasa inakuwaje? Lakini anyway, siku zote nasema mtu akitangulia mbele za haki haina budi kuweza kuungana naye katika hali fulani hivi ya kumwombea ili mradi aweze kufika sehemu salama kabisa. Sasa leo familia ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli iliweza kuwa ni familia ya kwanza katika kutoa heshima za mwisho, lakini pia katika uwekwaji wa mashada, lakini pia mambo mengi ambayo yameweza kufanyika, familia imeweza kupewa nafasi kubwa zaidi licha ya kuwa katika hali fulani vya uongozi, kwa sababu najua kabisa katika hali fulani ya mtu mkubwa kama hayati Dr. Magufuli kuna vitu fulani vilikuwa vinazingatiwa, lakini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, familia imeweza kupewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa heshima, lakini pia kuweza kuweka mashada na kufanya maombolezo mengine. Sasa kwa upande wa Mama Janet Magufuli, unaambiwa mara baada ya watu wote kuweza kutawanyika, yeye bado alikuwa anahitaji kuweza kufanya maombi zaidi, na akaweza kuonekana akiwa katika kaburi la mume wake. Hapa anazungumzia kaburi la hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, akiwa anaomba, lakini pia akiwa analia, anasali. Ni vitu ambavyo kiukweli vinaleta simanzi sana, na hata ukiangalia clip baadhi jinsi ambavyo familia imeweza kuguswa zaidi kwa maumivu, tukiangalia watoto zake the way ambavyo alikuwa anaumia na bado anaumia, ni vitu vingi ambavyo kiukweli vinaumiza sana. Mtihani mkubwa ni Mama Janet.
Ameweza kuupata. Yaani sidhani kama kiatu alichovaa, sidhani kama kuna mwingine anaweza kuvaa kirahisi, kwa sababu kwanza imekuwa ni ghafla, alafu ni jambo ambalo la kushtusha. Kwa hiyo kiukweli inauma, na hasa pale anapofikiria kwamba kabaki mjane, kabaki na watoto na vitu kama hivyo hapo. Japo tunaweza tukasema kwamba kuna uafadhali kwa sababu bado watakuwa chini ya uangalizi wa serikali na vitu kama hivyo hapo, lakini pia kuna ile hali ya kumisi mtu, unajua kwa lazima itampelekea katika wakati mgumu sana yeye pamoja na watoto zake. Kikubwa ni kwamba pia hayati Magufuli ameweza kuacha watoto wakiwa katika hali ya kujitambua. Kwa hiyo hicho nacho kinaweza kusaidia kutoa faraja kwa mama mtu na kuweza kukava ile hali ambayo kidogo ingetakiwa awe katika huzuni kubwa, lakini kutokana na watoto zake akili nini vitu fulani vinaweza kaa vizuri pia. Kikubwa chaweza kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba kaweza kuchukua kiumbe chake, nasi hatuna budi ya kuzidi kumwombea ili mradi akhera aweze kuiona, lakini pia aweze kuwa salama kabisa na malaika wote wa heri waweze kumpokea. Hilo ndilo kubwa zaidi la kumwombea, lakini pia tuna kazi ya kuweza kuliombea taifa letu ili mradi liweze kubaki katika hali ya amani, usalama, lakini pia upendo, ili mradi tuweze kuzidi kusonga mbele kabisa, tuzidi kuonesha mataifa mengine kwamba tuna uwezo wa kupambana wenyewe na mwisho wa siku mafanikio tunajipatia wenyewe. Kwa hiyo hali ya kwa mama Janet Magufuli kiukweli ni bado yupo katika hali mbaya zaidi, inaumiza kiukweli inaumiza sana. Anyway, kitu kikubwa ambacho mimi nimeweza kukuletea tu ni hicho hapo, lakini pia kuna mengi ambayo nitazidi kukuletea hapa hapa kupitia King Po TV. Kikubwa tunachokushauri ni kwamba tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia tembelea kule Instagram account yetu mpya kabisa, inapatikana kwa jina la KingPo_TV. Lakini pia Facebook andika tu King Po utatupata, usisahau kutuadi. Lakini pia Instagram usisahau kutufollow. Kama utakuwa na lolote lile utatutumia ujumbe wa message eti wa sauti tena bana, ujumbe mfupi wa maandishi, na tutaweza kusoma na tutaweza kukujibu kwa wakati ambao wewe utahitaji ujibiwe. Bana, hatuna mengi ya kuongea, sina mengi ya kuongea. Hii ni King Po TV. Nasubiria maoni yako hapo chini, niambie unadhani Mama Janet Magufuli kwa wakati huu ni lipi ambalo anapaswa kuweza kulifanya, ama lipi ambalo unamshauri Mama Janet Magufuli kwa lolote lile? Dondosha comment zako hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kuturn on notification.
Magufuli mpaka sasa ni hali ambayo kiukweli haielezeki kwa sababu magumu ambayo anayapitia mama huyu.
Wazungu wanasema press subscribe button and then turn on notification.
Mwenyezi Mungu tu ndiye ambaye anajua, japo Watanzania wengi tumeweza kuumizwa zaidi na msiba huu wa aliyekuwa rais wa Tanzania Dr.
Oh yeah, kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bana, hii ni King Po TV, the best quality.
John Joseph Pombe Magufuli, na leo ndo ilikuwa siku yake ya mwisho kabisa, ama naweza nikasema ilikuwa ndo safari yake ama msafara wake wa mwisho kabisa, mara baada tu ya kuweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Ni jambo ambalo tunahitaji tu Watanzania tuweze tu kuliamini kwa namna ambavyo limeweza kujitokeza, sababu wengine bado naamini hawaamini kabisa kama jambo hili limeweza kujitokeza. Lakini kikubwa, tafadhali kuweza kupata story hii kwa ujumla kabisa, nini ambacho kinaendelea kwa Mama Janet Magufuli mpaka sasa. Naomba uungane nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia tafadhali bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo.